Pamoja na kwamba yule mwanafunzi alizungumza yale ambayo alikuwa amezungumza mahakamani, lakini sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Kigoma bado tunaamini kwamba ile kesi itasimama. Itasimama na tuna uhakika kwamba tutapata ushindi katika ile kesi ambapo yule mwalimu mkuu amempa yule mimba yule mwanafunzi. Kitu ambacho tumekifanya toka jana, yule mwalimu tumemkamata tena, tumemshikilia, tuko naye na tunatarajia ndani ya siku chache ya wiki hii ile kesi tutairudisha mahakamani ili kusudi iweze kuanza upya mahakamani. Mama na wanafunzi mpaka sasa hivi hatuwashikilii, wale tumeshawaachia kwa sababu shauri lao ambao tulikuwa tunashikilia ili tuweze kupata yale ambayo tunawahitaji kutoka kwao walishatupatia na tumemalizana nao. Kwa hiyo wao wako nje kwa dhamana, hatuko nao kwa sasa hivi. Mazingira ambayo yanafanya sisi turejeshe ile kesi mahakamani, sisi tunaamini, sisi ni jeshi la polisi, tunafanya kazi kwa weledi. Katika ufuatiliaji tumebaini kwamba si vizuri sana niyazungumze hapa kwa sababu mambo mengine yatazungumziwa mahakamani, lakini tumebaini kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefanyika ambavyo nafikiri tutakapokuwa tumefikisha mahakamani basi ataweza kubainika mbele ya mahakama ili basi hatua zingine ziweze kuendelea. Na ndio kitu ambacho tumekibaini kwa sasa hivi. Tukishafikisha mahakamani basi yatajulikana yale yaliyojiri, yatafahamika pale wakati tutakapokuwa tumemfikisha pale mahakamani.